Wakazi wa Kinondoni wameiomba serikali kwa kushirikiana na wananchi kufanya usafi katika mto Ng'ombe, kwani umekuwa ukijaa matope na takataka ambazo zinatishia uharibifu wa mazingira katika mto huo. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa mto huo unapaswa kutunzwa, hivyo serikali inapaswa kushirikiana na wananchi kusimamia zoezi la usafi mara kwa mara, kwani ujenzi wa kingo za mto huo umesaidia kwa kiasi kikubwa kujaa kwa maji katika eneo hilo.
Mamlaka cha kufanya hapa kwanza, wawe ile miradi wanaoiacha inaelekea kurekebishwa, wawe wafuatiliaji. Kinachotakiwa hapa ni wale watu wa halmashauri ya jiji kuwa kuja kutoa matope hapa, kwa sababu baada ya muda mvua ikiendelea kunyesha, mfereji tena utarudi vile vile, matope yatajaa hadi tena juu, itakuwa kama vile mwanzo tena ilivyokuwa. Kwa hiyo tunachowaomba watu wa halmashauri ya jiji, miradi kama hii inapoendelea kutengenezwa, wao wanaifuatilia kwa kuirekebisha.
Kwa utaratibu kama huu hapo, wangeweza kuangalia kwamba jinsi gani wangeweza kusaidia hili tatizo, kwa sababu unapoona kama hivi uchafu unazidi kuenea hapo na mvua bado hazijanyesha kwa wingi, zikinyesha kwa wingi itakuwa ni hatari kubwa sana, kwa sababu kama hivi unavyoona ni hatari mbaya sana. Unapoona tu mazingira yenye maji yanakoelekea kule siko. Kwa hiyo nakuwa kama mteremko umekaa hivi, kwa hiyo na kwamba wakijaribu kuseti na kuangalia vizuri mazingira hapo wanaweza kusaidia hili tatizo na wakalimaliza kabisa.
Tope linajaa, nafikiri wanakosa wasafishaji, lakini kama wasafishaji wapo, kila kitu kinaenda vizuri tu.
Madhara yake huko baadaye anaweza yakawa nini?
Madhara yake kwanza inaharibu mazingira, unaona, lakini pia watu wamefanya gharama hapa. Sasa kwa nini tushindwe kupatunza?